Na zoezi la kuhesabu kura halijakamilika lote bado, lakini kwa nafasi ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti ziko tayari. Kwa hiyo tukaona ni vyema tuwatangazie, alafu tunaendelea na wajumbe. Makamu mwishoni tutamaliza wajumbe.
Mwenyekiti, samahani kidogo.
Zilizopigwa zilikuwa 1341. Kura zilizoharibika ni 5. Kura halali ni 1336. Dr. Jonas Tiboroha amepata kura 60. Dr. Mshindo Msolla, Mbete Mshindo Msolla amepata kura 1276. Kwa mamlaka nilionayo sasa, namtangaza Dr. Mbete Mshindo Msolla kuwa mwenyekiti wa Yanga African Sports Club.
Asante Tiboroha, tafadhali popote. Haina mshindi, wote washindi, ila tu inapokuwa kwamba Chaguo la makofi vigelegele kwao. Hii ni picha muhimu sana. Tuko pamoja, tushirikiane kwa mambo mbalimbali. Safi sana.
Matokeo ya kura ya makamu mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Mwenyekiti, kura zilizopigwa ni 1341. Kura zilizoharibika ni 21. Kura halali ni 1320. Matokeo ni kama yafuatayo. Mchota amepata kura 12. Titus Osoro amepata kura 17, amepata kura 31, Nene amepata kura 64, Kalebela amepata kura 1200.
Sudi mchunga hela tiririka. Huyu Fredrick Mwakalebela. DJ endelea kutupa ladha kidogo hiyo Yanga. Asante DJ, asante DJ.
Namtangaza rasmi Frederick Mwakalebela kuwa ndiye makamu mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans Sports Club.
Jose.
Bado jamani, Yanga wote tumeshinda leo hii, tumepata uongozi, sio? Yanga oye! Daima mbele. Kwanza napenda nitoe shukrani zangu kwa kamati ya uchaguzi. Wamefanya kazi nzuri sana, wamesimamia uchaguzi vizuri, umechukua muda mrefu, lakini hatimaye conclusion yake imepatikana leo na uongozi umepatikana. Wana Yanga, mmeongea, sauti yenu imesikika kwa sauti kubwa. Yanga oye! Ya, sauti yenu imesikika kwa sauti kubwa na hatimaye tumempata mwenyekiti. Kama mgombea, nampongeza sana mwenyekiti aliyechaguliwa, namtakia kila la heri.
Mkiwa na mategemeo makubwa kwangu. Wakati tunahesabu kura, nilionekana katika wagombea mimi nilikuwa sina raha. Baada ya kuona kura ni nyingi, nikajua kwamba nina deni kubwa la kuwalipa wana Yanga. Napenda tu nizungumze kwa uchache kwamba nitajitahidi kwa kadri iwezekanavyo, mimi na mwenyekiti na kamati ya utendaji na secretariat, kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kubwa kuweza kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vizuri katika mambo yote ambayo tulikuwa tunayataja na kuyanadi katika sera zetu. Na la mwisho, napenda nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wadau wote ambao walikuwa na mimi bega kwa bega, na pia wapenzi, mashabiki na wanachama, na hasa waliolipa kura 1206 na wale ambao hawakulipa kura walioko majumbani na wengine wote. Nasema asante kwa kura zenu, asante kwa kunichagua. Naamini kwamba mna mengi mnategemea kutoka kwangu, na ahidi nitajitahidi. Baada ya kusema hayo, nasema kwamba tushirikiane tuifikishe Yanga kule tunakotakiwa kufika. Asante.
Oye! Kwanza nasema tuna deni. Yanga oye! Yanasema Deni kubwa hizi asilimia, nimejaribu kufanya hesabu ya haraka hapa ni nyingi, na huo ni mtihani na ni mzigo kwangu, lakini nawaambieni na nawaahidi nitajitahidi kwa kushirikiana na kamati ambayo mmeniletea, lakini naahidi jambo kubwa sana ambalo nitalifanya baada tu ya kukaa pamoja na wenzangu ni kuvunja makundi yote wakati ule wa kampeni yalikuwepo, ili tuunde Yanga moja, na hili nitalifanya kwa vitendo kuhakikisha kwamba tunapata wajumbe kutoka makundi yote ambayo yalikuwepo wakati wa uchaguzi. Baada ya kusema hayo, nitawaomba tu wenzangu ambao watakutangazwa hapa kwamba baada ya kumalizika matangazo, baada ya uongozi kupatikana, tubakie hapa tuanze kuangalia mustakabali wa mechi ya kesho ya Iringa. Asante sana.